Dukani, muuza genge. Baada ya muda mrefu kuita, akaona muuza duka hayupo, akaamua kuiba ndala na muuza duka anafika. Hey madam, umesema umeahirisha? Ndio nimeahirisha. Jamani, yani wateja wa asubuhi hao wasumbufu. Mzigo unatudondosha mtaani huku, tunakutana na huyu dada Melani. Akaona mwenye duka hayupo, akaamua kuiba bidhaa hapa, kisha akaondoka zake. Sasa mzigo unatudondosha huku, tunakutana na Hansi pamoja na huyu bidada naenda kwa jina Tiana. Ni wafanyabiashara wakubwa sana hapa mjini Lagos. Kwa hiyo wako waandishi wa habari wanawahoji. Tunasikia nyinyi mmependana takribani miaka 5 na mjafunga ndoa, inakuwaje? Oh, tutafunga ndoa tu keshoni na tutawapeni mialiko. Baadaye tunatupa huku nyumbani kwa huyu dada ambaye tulimuona akiiba vitu kule na ameweza kukusanya vitu vingi kweli kweli. Huyu dada tunakuja kugundua kuwa anaishi kwenye mjengo mkubwa sana wa kitajiri, ila ana matatizo ya akili kidogo, akili zake haziko sawa. Kwa hiyo anaamua kwenda kuiba vitu pasipata yeye kujijua. Hapa nalalamika, Mungu naomba uniepushe na huu wizi. Jamani, sijui kwa nini mimi nimeumbwa hivi, sijui nitaacha lini wizi. Jamani, leo inauma kweli kweli, mrembo alafu ni mwizi kweli kweli. Sasa hawa wafanyabiashara wamefika nyumbani, kumbe wao mbele ya kamera wanakuwa ni watu wazuri, nje ya kamera ni wagomvi kweli kweli. Hivi mpenzi, umeshindwa hata kunisifia ukawa unaniponda. Kwa nini ulishindwa kusema mke wangu ni mzuri? Oh, we bwana we, mimi nilikuwa nafanya biashara zangu tu. Jamani mpenzi, mpenzi, kwa nini unafanya hivyo Hansi? Huku nako tunamkuta dada tayari yule mwizi, kumbe bwana ni mfanyabiashara maarufu sana mtandaoni. Hapa anatumia mtandao wa Instagram na yuko na wateja zake. Wateja, nitawatumieni bidhaa kesho. Udada bwana ni noma sana. Sasa huku meneja wa mshikaji Hansi akawa anazungumza. Kwa hiyo unataka kuniambia boss kuwa wote utaniachia mimi wale wafanyabiashara? Ndio, nitakuachia wewe meneja wangu. Najua utawamudu. Sasa mimi ngoja niwahi kurudi leo kwa sababu nina appointment na baadhi ya watu. Sawa bosi, basi nitakuhakikishia kila kitu kitakuwa sawa kwenye hiyo ofisi. Huyu ni mfanyakazi wake, ni meneja, anaenda kwa jina la Mr. Hola. Kwa hiyo akamwambia Mr. Hola, tutakutana kesho. Sasa huku nyumbani kwa huyu mwizi ameiba nguo za ndani za majirani. Watu wanataka nguo zao, yeye amekuja kuzificha huku sebleni. Sasa huyu dada anaiba pasipo yeye hata kujijua, na hapa kana lalamika kimoyoni moyoni, jamani, hivi kwa nini mimi naiba mpaka nguo za ndani? Mungu naomba unisaidie. Basi bwana, leo hii ilikuwa ni siku yao ya kutoka out. Basi bidada amejiandaa hapo, wanaenda kukutana na waandishi wa habari. Mwana anasimama na bidada anamwambia, mpenzi, hebu nishike mkono bwana. Mwana anamshika mkono na anaenda huko kwa waandishi wa habari. Leo hii bidada anapokea oda kutoka kwa wateja. Huyu mteja anamwambia kuwa kuna mfanyabiashara mmoja hivi yupo kwenye kampuni la Lagos hapo katikati, nitakiwa mpelekee bidhaa. Sawa kishosti, basi nitahakikisha nampelekea. Kwa hiyo anasumbuliwa na ngozi. Oh mwana, ni kwamba ana chunusi nyingi nyingi, alafu ni mtu maarufu hapa mjini Lagos. Kwa hiyo bidada inatakiwa mpelekee mafuta ya kumfanya ng'ae, sura yake itakate. Sawa kipenzi, nitawahi asubuhi asubuhi tu mapema kumpelekea hayo mafuta. Mwisho wa siku akakata, na hapa akawa anafurahi kweli kweli, maana amepokea oda ni kubwa sana, tena kulipwa pesa nyingi. Jamani Mungu wangu, he Mungu, kwa hiyo nenda kuwa tajiri, lakini Mungu naomba unisaidie nisiende kuiba kitu chochote kile. Dada na wasiwasi, pengine anaweza akaenda kwenye hiyo kampuni na akaiba kitu pasipo hata yeye kujua, kama ambavyo tulivyomuona akiingia kwenye maduka na kuweza kuiba vitu, anaiba ndala moja, na huyu dada kabisa tunajua ni kichaa, yani akili zake haziko sawa. Sasa mzigo unatutupa leo huku, bidada hapa anapokea email kuwa kuna mtu ameweza kununua kiwanja ambacho yeye alikuwa anataka kukinunua, na si mwingine ni huyo mpenzi wake mtarajiwa ambaye atakuwa ni mume wake. Mme, umeweza kununua kiwanja Kigamboni. Hivi wewe nilikwambiaje kuhusu kile kiwanja? Nilikwambia usikinunue, wewe umeenda kununua. Ndio nimenunua. Kwani kuna shida gani mke wangu? Jamani, kile kiwanja nilikwambia huenda bahari inaweza ikaja pale ikaharibu. Mwana kana foka pale. Ina maana mpenzi wangu, wewe hujui kama viwanja siku hizi vinapanda bei? Hata kama vinapanda bei ndo kanunue baharini. Kwa nini usiende hata huko Chanika? Kuna viwanja vingi sana, miradi iko mingi. Wewe umeona tu Kigamboni. Mpenzi, kule Kigamboni ndio mji unakoenda sasa. Si unajua?
Lakini mpenzi, umeshaharibu pesa. Mimi sasa hivi nakuona kama sio mtu mzuri, ushaanza kuharibu pesa zetu. Kwa hiyo unataka nini? Sio nataka nini, nataka uache kujiamlia mambo. Unajiamlia mambo kama DJ Panadol, mpumbavu kweli wewe. Sasa leo hii hapa unaambiwa kuwa bidada kuna tukio amelifanya huko alikokuwa amepeleka hizo bidhaa. Ameweza kumwibia huyo tajiri na hapa anazungumza, Mungu wangu, itakuwaje nimeiba pochi ya mkaka wa watu? Sasa kama ndani kuna vitu vya maana, Mungu, naomba kesho nikamrudishie tu pochi yake. Dada ameweza kufanya tukio kubwa sana, huku mshikaji Hansi analalamika, mke wangu, hivi wewe nani ameiba wallet yangu? Jamani, unaniuliza mimi huko ulikotoka, labda umeonga. Wewe sijaonga, sikiliza, nilikuwa na wallet. Mwana akapiga simu kule reception wamtafutie wallet yake, na wakasema kuwa wallet hawajaiona, atakuwa ameondoka nayo. Jamani, sasa hii wallet itakuwa imeenda wapi mpenzi wangu? Mpenzi, hii wallet kuna kitu niliweka mle, ni flash. Flash ndio ina dokumenti zote za viwanja, za nyumba. Kwa hiyo inakuwaje? Sasa sielewi hata mimi. Sasa leo asubuhi mshikaji akamwambia wafanyakazi wake wote pasipo hiyo wallet wasiendelee kumsogelea. Washikaji wakawa wanamuogopa kweli kweli. Leo bidada akaja hapa kwenye kampuni. Jamani, nataka nikutane na Hansi. Vipi? Ulimpa maelezo kama nataka kukutana naye, basi uweze kukutana naye. Hansi akawa anapita nyuma kule. Hansi, Hansi, Hansi. Samani mlinzi, naweza nikazungumza na huyo tajiri? Hapana, oya, mkamate huyo mtupe huko nje. Basi bidada akakamatwa akapelekwa nje huko akatupwa. Yaani mshikaji na walinzi wengi kweli. Jamani, nataka nimpatie wallet yake afu ananifanyia hivi. Muda huo bodyguard anafika kwenye ndinga, hamwambii kitu chochote bosi wao, wanaamua kuwasha ndinga na kuondoka kumwacha dada pale pasipo kujua alikuwa na shida gani. Leo hii asubuhi amefika tena kazini, siku inayofuata meneja akamuuliza, kwa hiyo inakuwaje sasa hapo tunaishije? Mwana akasema kuwa hata mikataba ya wale wateja yote ilikuwa kwenye ile flash ambayo ilikuwa ndani ya wallet. Sasa mzigo unatutupa huko kwa huyu mwizi, yuko na rafiki yake hapa anaitwa Ijioma. Ijioma, nimeweza kuiba wallet ya mtu nampelekea afu ananipiga, hata hajajua kwa nini nataka nimpe wallet yake. Labda anajua mimi ni mwizi. Hapana, hawajakujua bado. Ndio hajanijua, lakini nilimwona kabisa mwenye wallet nimrudishie. Mabodyguard wakanikamata. Sasa siku inayofuata mshikaji yuko zake hapa anapata menu kwenye hoteli moja hivi ya nyota 3. Sasa mshikaji wakati anapata hii menu, yule dada mwizi akawa amekuja hapa. Huyu dada mwizi anaenda kwa jina la Melan. Melan akafika hapo, akakaa chini. Bosi, tafadhali, akaa tu chini. Hii wallet yako niliweza kuiokota. Unataka kusema uliokota wapi kwani? Siku ile nimekuletea dawa za ngozi. Mshikaji anakagua, anashangaa kuona vitambulisho vyake, pia kuna ile flash yake ambayo ilikuwa imebeba dokumenti zote, kila kitu kiko sawa. Oh, unaweza ukaniambia hii wallet uliweza kuipata wapi? Hii wallet niliokota tu chini. Oh, unaniambia mimi ndo nidondoshe? Ndio, wewe ndio uliyodondosha. Lakini ikigundulika kama ni wewe uliiba. Hapana we kaka, hivi unanionaje? Mimi na uzuri wangu naweza nikawa mwizi mimi? Mimi sio mwizi. Mshikaji kabidi amwambie subiri kwanza nipokee hii simu ya kazi. Alivyotoka tu pale basi anakuja hapa mhudumu, nikudumia nini dadangu? Hapana, mimi nimeshiba, nitaenda kula nyumbani. Wakati sasa mhudumu ameondoka, huyu dada mwizi akaweza kuiba kijiko. Muda wote anaiba kijiko, mshikaji akaweza kumuona kwamba yule mwanamke kumbe ni mwizi, anaiba hadi vijiko. Hansi akaja kukaa hapa, akacheka kwanza. Hey, we dada, hebu naomba nirudishie kijiko changu niendelee kula chakula. Vipi? Nipe kijiko. Bidada akasema, unasema nini wewe? Mimi nimeiba kijiko chako? We kaka vipi wewe? Yaani unanichukulia mimi ni mwizi? Sijasema mwizi. Nimekwambia hivi, rudisha kijiko ulichoiba. Kuna CCTV kamera tena? Ndio, kuna CCTV kamera zote hizo zimekunasa. Da, baadaye bidada inabidi arudishe tu kijiko, akakitoa kwenye mkoba. Na hiki hapa kijiko chako kakaangu. Aibu tupu tu kwa mwanamke aisee. Akasema kuwa samani sana kakangu, ni bahati mbaya tu mimi naondoka kubaki na wewe na siku njema. Mwana akabaki kushangaa kama vitu vyote viko kwenye wallet afu ameiba kijiko, huyu dada inawezekana akili hana. Siku inayofuata mshikaji anavyoelekea ofisini akamwambia kuwa Gabriel, naomba ukanitafutie CCTV kamera footage ya ile video niliyoibiwa wallet. Sawa bosi, nitajitahidi basi leo kufuatilia ni nani aliyekuwa ameiba wallet. Siku inayofuata mshikaji yuko zake ofisini, basi muda huo Gabriel anagonga mlango. Bosi, niingie? Ndio, ingia tu. Bosi, chukua CCTV kamera, tumefuatilia tumekutana na hii footage. Basi akawa anampatia pale mshikaji ili aweze kuangalia. Mshikaji anaangalia, anagundua kuwa binti alivyomletea vipodozi juzi, yeye ndo aliiba wallet.
Sasa sikia, hebu futa hiyo footage. Bosi, si unataka kumjue mwizi? Nimekwambia futa hiyo footage ya video, futa kabisa. Bosi, tutamkamateje sasa? Sitaki kumkamata, wallet yangu niishaipata. Mwana akailisha kabisa, maana amegundua kuwa kumbe binti ndo alimchomolea mshikaji. Leo huku kwa mwizi, Ijioma amekuja hapa. Rafiki yangu Ijioma, nimeweza kuiba tena hotelini kijiko. Yaani mimi sijui akili zangu zikoje. Ijioma akawa anashangaa tu kupata taarifa kuwa kumbe aliweza kumwibia mkaka wa watu. Rafiki yangu, yani wewe ni mwizi na mimi juzi uliniibia nguo zangu za ndani. Da, aisee, udada mwizi kweli kweli mazee. Sasa huku nyumbani kimeumana, taarifa zimemfikia mpenzi wake Hansi ambaye anaenda kwa jina Tiana. Sasa Tiana akasema, hivi unataka kuniambia wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa unakula chakula na mwanamke mwingine? Mpenzi, yule sio mwanamke mwingine, yule aliniletea wallet yangu. Unafikiri mimi sikuona? Wamenitumia CCTV kamera niliyokuwa niwaambia wakupeleleze na kila kitu nimekinasa, hiki hapa. Akanamuonesha pale video. Alafu isitoshe ulikuwa na tabasamu. Oh, unasema nilikuwa na tabasamu kivipi? Mbona sikuelewi? Acha kunichanganya. Hivi kwa nini wewe mwanamke uko hivyo? Wewe mwanaume kaa kimya. Kwa hiyo mimi sikulizishi humu ndani. Kwa nini unanifanyia hivi? Kama penzi naliweka ndimu linakolea na lichochea moto, ila bado tu uliziki. Sio kama siliziki. Yule mwanamke nimekuambia alikuwa ameniletea wallet yangu. Mshikaji akawa ananyenyuka pale. Dada akawa anazidi kuzungumza pale. Hivi wewe mwanaume ukoje? Leo hii bidada anapokea simu kutoka kwa wakala kuwa ameweza kuiba mashine. Jamani we kaka, mimi nilikuja kutoa tu pesa hapo, wala sijasubutu kuondoka na mashine yako. Anavyofungua humu kwenye draw anakutana na ile mashine. Jamani, sasa mimi nitaacha lini wizi? Yaani tu wakala nimetoka kutoa pesa nimemwibia mashine. Mungu wangu. Da, watakuja kunichoma moto mimi jamani. Yaani nimekuwa ni mwizi kweli kweli. Sasa leo hii usiku bidada anashangaa mlango unagongwa. Anaenda kufungua, alikuwa ni mshikaji Hansi. Kwanza kaufunga. Huyu dada ni mwizi, ameiba vitu vingi viko mezani. Basi hivi vitu vyote anaweza kuviingiza huku chini ili mshikaji asivione. Kisha anaenda kufungua mlango. Vipi tena? Mbona unanifungia? Ah, we kaka, usiku umefuata nini hapa kwangu? Nataka tuzungumze, kuna jambo la maana. Jambo gani hilo la maana we kaka? Ah, we fungua mlango tu. Vipi, tunaweza tukakaa chini? Nataka tukae hapo chini afu tuweze kuzungumza kama utojali. Basi mshikaji akawa anajivuta ili aweze kukaa hapo chini. Sasa bidada akawa anashangaa. Mwana akasema, sasa ukae hapo chini. Bidada akawa anaficha ndala hapo. Mwana akashangaa kuna vitu vingi sana chini ya meza. We dada, hivi vitu vyote wewe ni mwizi? Ah, we kaka sikia nikwambie mimi sio mwizi. Hapana, acha kujificha. Labda tu nikwambie, siku ile ulivyoiba kijiko pale hotelini nikagundua kuwa una ugonjwa, kwa hiyo we ni mwizi. Kakaangu, naomba nisamee, mimi naibaga hata sijielewi. Sawa, nimekuelewa. Hata kakaangu pia tulishaimzika kwa sababu alichomwa moto, alikuwa anaiba vitu ambavyo hata vieleweki, ikiwemo anaiba biskuti, pipi, akachomwa moto. Leo hii sasa mwanamke amepata taarifa kuwa mshikaji ameingia nyumbani kwa Melanie. Kwa hiyo hapa yuko anawasiliana na rafiki yake. Hey, hakikisheni mnanitafutia huyo mbwana, sawa? Yaani msiponitafutia huyo mbwana nitajua cha kuwafanya. Unaniambia kuwa anashindaga wapi? Dereva akasema, huyo anashindaga kwa mwanamke mmoja aliyemwibia wallet. Bila shaka atakuwa ni Melanie. Ndio, ndo huyo huyo. So ni mdada mmoja hivi ambaye alimpelekeaga wallet kule hotelini. Ah, sawa, nitamuonesha. Sasa bidada leo akana msubiria mshikaji arudi. Mwana anarudi hata pasipo kujua kitu chochote kile, kumbe mke wake amefyumu. Basi mwisho wa siku anakuja kumpokea huko. Hey, mpenzi wangu umeshindaje? Oh, mimi nimeshinda salama. Niambie. Salama, tungwa nikupe kinywaji kwanza ujipoze. Anaenda kumimina waini pale, anampatia mshikaji ili aweze kunywa, amuulize maswali kadhaa. Mwana anakunywa waini, bidada akanamuuliza maswali. Ulikuwa unataka kuniambia nini? Nataka kukuambia ulikuwa wapi leo? Oh, nilikuwa ofisini. Ofisini wakati ulikuwa kwa mwanamke, tena nyumbani kwake. Mwana akabaki kushangaa tu pale. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe umejuaje kwani? Ndio, nilipitia kwa huyo mwanamke. Ndio, ulipitia kwa huyo mwanamke. Kwa hiyo umefanya? Ah, hapana mpenzi wangu, sijafanya. Ah, wewe sikia, mimi najitunza mwenzio kama yai vile. Si unajua yai ikivunjika lazima mteja asinunue. Kwa hiyo mimi ni kama yai tu. Wewe kwa hiyo ujitunzi. Baadaye kidogo mshikaji kweli anafunga safari, anakuja tena kwa huyo mwanamke, anamletea vitabu. Ili bidada akili ikae sawa, lazima asome vitabu ili akili yake iwe sawa.
Basi akamwambia hivi ni vitabu ambavyo nimevitoa kwa daktari bingwa ambaye ni daktari wa akili. Leo hii bidada tena anampigia rafiki yake simu ili amuulize kama mshikaji hajafika ofisini. Kweli bwana, bidada anapata taarifa kuwa mwanaume wake hajafika ofisini. Akamwambia kuwa aendelee kumfuatilia. Endelea kumfuatilia tu, nataka nijue wapi anakoshinda huyu mwanaume, maana mimi nimeshachoka sasa. Wewe ngoja kwanza, nitakachomfanyia huyu mwanaume hatokaa kaamini. Sasa leo hii mwamba anarudi huko anaongea na bidada kwenye simu Melani. Hey Melani, sikia. Tumia hivyo vitabu vyote, kama umeweza kuvisoma basi endelea kusoma na kitabu hicho kingine. Siku inayofuata ilikuwa ni siku ya wafanyabiashara hawa kupewa tuzo, na wakati wako hapa anapigwa picha, mshikaji yeye akachomoa simu akawa na chati na Melani. Sasa mwanamke akamwambia, wewe acha kuchati bwana. Sasa muda huo waandishi wa habari wanamwambia mshikaji, kaa vizuri basi tukupige picha. Yeye yuko busy tu na simu mazee. Walivyomaliza kupigwa picha nini na nini pale, basi meneja akazungumza na waandishi wa habari, wakapiga picha pamoja wao wawili, wakanarudi nyumbani. Wakati wanarudi nyumbani, mwanamke akaanza kumgombeza. Sikia Hansi, hivi kwa nini wewe unataka kumaanisha nini? Sasa unaniuliza mimi kwa nini? Niambie nini unachotaka kusema? Nataka kujua kwa nini wewe ulikuwa unachati na simu wakati tupo mbele ya waandishi wa habari. Ndio nilikuwa na chati, kwani wewe anakuhusu? Wewe sikia, haya nihusu yasikuhusu. Kwa nini? Mwana akawa amechoka kabisa mazee. Hivi wewe mwanamke wewe, mbona unanichosha mimi akili? Hebu acha kunichosha mimi akili, umesikia? Achana na mimi kabisa. Mwanamke hataki kuelewa mazee. Kwa nini mshikaji yuko busy sana na yule mwanamke anasema anamsaidia? Kumsaidia gani huko? Mwanamke akapaniki hapo mpaka sio vizuri. Mwana amechanganyikiwa hatari. Hivi wewe Hansi, kama vipi mimi tuachane tu? Miaka 5 yote mimi najitunza mwenzio ujue. Yaani najitunza, nimejiweka salama kwa ajili yako, unioe. Alafu mwisho wa siku unanifanyia hivi. Mwanamke akazila mazee, akaweza kuondoka. Sasa siku inayofuata mshikaji akaweza kumtembelea huyu mwanamke wa kumuitaga Melani. Alivyomtembelea mshikaji akamwambia, Melani, naomba nikusaidie, ujue kwa bibi kule kijijini Ileje, tulikuwaga tunafanya hivi mambo. Kwa hiyo tulikuwa tunakorogaga, si unajua tena. Sasa moja kwa moja akatokea kupendana ise. Kabla hajapigana mabusu, mlango kagongwa. Basi kabidi aende kufungua mlango. Akamwambia enda kafungue. Mshikaji amerudi nyumbani, akawa na mawazo kweli kweli. Sasa mawazo yake yote yapo kwa bidada. Sasa inabidi ampigie tu simu, maana hawezi kulala bila yeye. Mpenzi, niambie. Oh, nataka kujua vipi umelala? Hapana, kwanza hivi ndo najifikiria kwanza, bila wewe siwezi kulala. Nakuomba kama utojali njoo. Ilikuwa ni saa 8 usiku mazee. Basi mshikaji akaweza kuja kwa Melani. Melani akamwambia kuwa hivi Hansi, unanipenda kweli au unanitamani? Nataka tu mimi nijue, maana mimi ni mwizi. Wanaume wengi wananikimbia. Mwisho wa siku mshikaji akamtoa leo Dina, ikabidi amwambie tu ukweli. Oh, mimi nimetokea kukupenda, nahitaji nikuoe wewe. Lakini vipi kuhusu mpenzi wako? Oh, mno bwana. Busu likapita pale tamu aise. Kisha bidada akasema kuwa nakupenda sana, sitoweza kukuacha. Oya, mshikaji anarudi nyumbani anashindwa kabisa kulala, anamtafakari mwanamke yule ambaye anampenda. Sasa asubuhi mapema kumepambazuka, mshikaji anaangalia mtandaoni, oya, picha zake zimesambaa kila kona kwamba anatembea na mwanamke mwezi. Oya, hizi taarifa zilimhuzunisha. Huku mtaani watu na wenyewe wakawa wanashangaa, jamani, usu ndo mfanyabiashara yule? Jamani ndo mwenyewe. Ndo mwenyewe. Kwa nini sasa anatembea na huyu mwizi? Na yeye bidada hapa Melani anaingia mtandaoni anakutana na picha zake zimesambaa kuwa yeye ni mwizi. Jamani, hivi hao binadamu, kwa hiyo mimi ni mwizi kweli? Mungu, naomba nisaidie huu ugonjwa wangu uondokane tu. Sitaki kuitwa mwizi jamani. Oya, mwisho wa siku anaamua kumblock jamaa na anataka kukaa mbali na mshikaji ili kumsaidia. Leo meneja anasema wafanyabiashara wote wameondoka na wawekezaji wameondoka. Anakuja mpenzi wake. Ni mimi hapa nimesababisha kila kitu, mimi ndo nilituma zile picha, wewe usijifanya mjanja, nimeamua kukuharibia. Oya, mshikaji anapigwa na kitu kizito mazee. Kumbe ni mpenzi wake ndo aliyesambaza hizi picha mtandaoni. Baada ya kugundua, mwana anampigia simu Melani, lakini simu ya Melani haipokelewi. Hasa, huyu mbona naye hapokei simu? Hebu sikiliza, Gabi, hebu washa gari hilo na kuomba mara moja nipeleke niende kwa binti. Gabi akasema sawa tajiri. Basi akaingia kwenye ndinga na wakaasha moja kwa moja, ni safari kuelekea kwa kina Melani. Mshikaji amefika hapa ni kama miaka 2 iliyopita ndo walikuwa watu wakiishi hapa. Sasa wakati anazunguka zunguka akijiangalia, mara kuna jirani anakuja hapo. Hey, we bro, huyu alishahama wiki 2. Kwa hiyo amehamia wapi? Ah, amehamia mtaa wa pili huko, lakini sio mbali na hapa. Naomba basi nipeleke. Mwana akasema Ah, sawa, twende. Basi moja kwa moja mshikaji anapelekwa sehemu ambayo binti ameweza kuhamia. Leo hii ilikuwa ni siku ya interview na waandishi wa habari. Mfanyabiashara mkubwa huyu anatakiwa azungumze na wananchi ili wajue wapi alikofikia. Mwana akaanza kuzungumza hapo. Sasa anavyozungumza yale walioyaandika ofisini ayazungumzi yenyewe, anazungumza vitu tofauti kabisa. Jamani, waandishi wa habari, ndugu, rafiki, niwaambieni tu. Melanie sio binti mwizi. Melanie ni mwanamke ambaye nampenda kweli kweli, ni mwanamke wangu wa ndoto. Jamaa anaongea kwa msisitizo mpaka machozi yanamtoka mazee. Mapenzi, mahaba, mahaba, manjumbati, mahaba ni kili mie. Oya, mwisho siku mwana anaamua kufunguka mbele ya waandishi wa habari kuwa yeye sio freelancer wa huyu mwanamke, yeye anampenda Melanie. Mimi jamani, huyu mwanamke nilionaye simpendi hata kidogo, mimi nampenda Melanie. Oya, mwanamke alivyosikia akabaki kushangaa, ndio nataka mimi nimuoe. Hey, watu wanashangaa, yuko live hapo mazee, na anatoa ukweli wake wa moyoni kuwa kuna mwanamke huyu ambaye anaishi naye ndo mbaya, hataki kabisa kuwa naye. Oya, sasa bidada anakuja kushtuka. He, Tiana anakuja kushtuka, mshikaji anampondea. Oya, alisimama juu, alichoamua kufanya ni kumwasha kibao, afu akamwambia mbele ya kamera, sikupendi, sikuhitaji, kisha akaondoka. Mwana akamalizia, popote pale ulipo Melanie, naomba unitafute na nikikufuata na kuomba unipokee na kuhitaji. Baadaye kidogo mshikaji anakuja kugonga hii sehemu ambayo bidada alikuwa amehamia, alionyeshwa na jirani. Bidada anakuja kugundua kuwa kumbe mwana anampenda. Mwisho wa siku naambiwa kuwa hawa hapa wanapendana kweli kweli. Mshikaji anamwambia sasa nataka nikuoe. Mimi niko tayari kwa chochote kile baba watoto. Hey, wewe ndo baba watoto wangu. Mwisho anamkumbatia ise. Sasa mwana anakamwomba mvalishe pete ya uchumba. Anaomba nikuvalishe pete basi, ngoja nifunge mlango maana wanafiki ni wengi. Sikia, sasa hivi najua wewe umepona. Basi mwana akampatia maua na kisha akamwambia surprise, nataka nikuvalishe pete. Bidada ananyosha mkono na mwana anachomoa pete na anamvalisha mazee. Oya. Mwisho wa siku naambiwa kuwa bidada huyu ambaye alikuwa ni mwizi anapendwa na mwanaume tajiri. Baadaye wanaenda kupata ushauri kwa daktari. Daktari akawaambia, nyie vipimo vinaonyesha mna saikoseli. Sasa saikoseli hiyo ndo nini? Daktari akasema hii hapa, nyie hampaswi kufunga ndoa kwa sababu wote seli yenu ni S, kwa hiyo wote mkizaa mtoto inawezekana akawa mento au kichaa kabisa. Ndio maana mshikaji kaka yake alikuwa na ugonjwa kama wa huyu binti, japo yeye hana huo ugonjwa. Kwa hiyo daktari akawahimiza kuwa wasifunge ndoa. Mwana akabaki kushangaa, pamoja na yote hayo ambayo tumepitia mpaka nimeachana na mpenzi wangu ule mwingine, tena na huyu kivipi? Oya, wamepitia majanga mengi. Mwisho wa siku daktari akawaambia kuwa wasijaribu kuzaa mtoto hata siku moja, huyu mtoto atakuwa mento. Oya, hii picha inatufundisha kuwa kabla hamjafunga ndoa inatakiwa kwanza mwende mkapime vipimo hospitalini, mjue afya zenu kwanza. Ndio maana madaktari wanasisitiza na kuhimiza sana kwamba wanandoa wote wale inatakiwa wakapime kabla hawajawa wanandoa. Kwa hiyo hii filamu yetu inakuja kuishia hapa. Mshikaji na bidada hawajafunga ndoa na wanaachana mwisho wa movie. Oya, umejifunza nini kupitia hii filamu? Tela story wako unaitwa DJ Panadol na hii hapa inaenda kwa jina la 7flix Recap. Kama unataka kutangaza akaunti yako kuikuza, tutafute kupitia hii namba 0754211152. Tuikuze akaunti yako chapu na haraka. Oya, tukutane kwenye comment, unatazama kutokea pande zipi? Bye.